Kuna ndugu zangu, baada ya kusema kwamba Israeli itashinda vile vita ambavyo vinaendelea pale saizi kati ya Palestina na Israel, itashinda vile vita kwa mujibu wa maandiko, wakasema kwa hiyo una maana Waislamu wa pale wasipigane kuulinda ule msikiti, wasionyeshe juhudi yoyote ile katika kupambana kuulinda ule msikiti. Hapana ndugu yangu, labda utakuwa wewe ndio umeninukuu vibaya au kunielewa vibaya. Tukubaliane, tusikilizane, tuelewe. Kulinda msikiti wa Al-Aqsa, kulinda Masjid Al-Aqsa ni jukumu la Waislamu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliahidi kuilinda Haramia pale, ule msikiti pale wa Maka, ule msikiti ndio Mwenyezi Mungu aliahidi kuulinda, na ndio maana kipindi kile wale watu wa tembo walivyoenda wakataka kuubomoa, tumeshuhudia katika Sura Fil ambapo Mwenyezi Mungu anasimulia na anatueleza kilichokuwa kinaendelea mpaka akawaadhibu wale watu wa tembo mpaka wakawa kama walikuwa hawapo. Kulinda ule msikiti ni jukumu la Waislamu. Ule msikiti ambao upo katika ardhi takatifu, katika ile inaitwa Masjidil Aqsa, ule msikiti kulindwa ni jukumu la Waislamu dunia nzima. Kwa wale ambao wanapigana kutetea ule msikiti usibomolewe, kuulinda, wapo katika kutafuta pepo yao. Pale mtu akifa anakufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anakuwa anatetea kile ambacho Mwenyezi Mungu amekitukuza, anakuwa anatetea ule msikiti. Kwa wale wapo katika kutafuta pepo yao. Sisi Waislamu ambao tupo kipindi hichi hapa, tulioko nje ya kule, hatushauriwi, hatuelekezwi kwenda kule tena kwenda kupambana. Hapana. Sehemu pekee ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza tutoke tulipo tulifuate jeshi ni mpaka atakapokuja Imamu al-Mahdi. Ndipo tunaambiwa tutoke popote tulipo, hata kwa kutembelea tumbo, tuende tukaungane na jeshi lile litakalokuwa likienda kuikomboa Masjidil Aqsa. Litakalokuwa likienda kuikomboa Masjidil Aqsa. Kipindi hicho Masjidil Aqsa itakuwa ipo katika yani lile eneo lile, watakuwa jamaa washaliteka pale, wamelichukua tayari. Kwa Waislamu kupitia Imamu al-Mahdi tutaenda kuikomboa ile Masjidil Aqsa. Mtume anasema atakayekuwepo kipindi hicho aende aungane na hilo jeshi, kwani hakuna atakayeweza kulirudisha nyuma tena. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho tupo saizi, sisi tunawakumbusheni, inabidi tujitahidini sana kuishi maisha ya imani, tuzijaze nyoyo zetu imani, tujae katika elimu ya imani, kwani tukiwa na elimu ya imani ni vizuri sana kuweza kutambua mambo ambayo yanaendelea kutokea duniani, na tunakuwa tuna wepesi sana. Allah anatufahamisha mengi sana nje haya ambayo tunayashuhudia mengi. Allah atakuwa anatupa kodi, atakuwa anatufahamisha kwamba saizi kuna hichi kinaendelea, acha hichi, fanya hichi, nenda huku na kadhalika. Kwa kipindi ambacho tuko nacho, ndugu zangu, tuishi yale maisha ya imani, tuzijaze nyoyo zetu imani, tuzipambe nafsi zetu kwa yale maisha ya imani, kwa sababu ndio silaha pekee kwa sasa ambayo itamfanya mwanadamu aweze kuishi vizuri, na hata akiondoka basi kwa rahma za Mwenyezi Mungu awe miongoni mwa watu ambao wataingia peponi. Ndugu zangu, nafikiri kwa hapa nitakuwa nimepatika, nimeeleweka. Assalamu alaikum warahmatullahi.